Yes, what's good my people? E bana, Dar es Salaam hali ya hewa ni nzuri, shwari kinoma noma, hali ya hewa fulani hivi ya kwenda, au sio bwana? Na fahamu pia sasa hivi always pia tunakuwa nyumbani kwa mara nyingi sana sana, au sio? Basi kimvua mvua iki na tunabidi tu chill home na nini. Sasa tumemubikia leo mtoto Winnie, of course pia mmoja kati ya kina dada ambao pia wanafanya muziki wa Bongo Flava. Tunaye Winnie kwenye exclusive interview. By the way, pia hii ni Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger. Winnie, inakuwaje?
Poa.
Uko fresh?
Yeah, fresh.
Mama wa Mandingo.
Niko poa.
Okay, Winnie, before tujaenda huko sana kivile, wakati huwa nakuangalia angalia sana Instagram na kuona the way ambavyo pia muonekano, kitu gani unatumia? Yani black beauty fulani hivi, mtoto mzuri.
Maji ya kunywa mengi.
Ah? Sio maji ya kunywa yale ya Rei Kigosi.
Well, nakunywa maji vizuri, na lala vizuri, na kula chakula kizuri, healthy food nikimaanisha, ni mboga mboga za majani kwa wingi. Matunda pia ni kitu ambacho mimi nakipenda personally, kwa hiyo nadhani inanisaidia sana matunda na maziwa. Yeah.
Saa ngapi unalala mara kwa mara?
Waga na late nights mara kwa mara, lakini pale ninapokuwa sina kazi huwa nalala sana, kwa sababu mara nyingi nakuwa studio usiku.
Okay.
Yeah.
Ni kweli pia ulalaji wa late ile inachangia pia kudumaa kwa ngozi.
Of course ni kweli. Sasa ukichelewa kulala alafu ukawa una healthy food pale inakuwa ndo mbaya zaidi. Kwa hiyo inatakiwa hata ukichelewa kulala basi pambana kwenye chakula, unakula vyakula ambavyo vina vitamins nzuri.
Okay.
Yeah.
Na sio mtundu sana.
Mtoto gani?
Utundu wote nikaambiwa bana, yule Winnie ukionana naye bana mwambie bana apunguze utundu. Unawachanganya watu mjini.
Nitaongeza.
Okay. Mandingo.
Mandingo lazima yaongeze.
Okay, by the way una ngoma yako inaitwa Mandingo, ni moja kati ya single ambazo nimeziona zina video moja kubwa sana. Lakini pia huko nyuma tumekula kolabo nyingi sana. Nikawa najiuliza jinsi ambavyo pia Winnie amekuja na Mandingo, alitaka ku prove wrong mashabiki, kwa sababu story ambazo ziko ni kwamba Winnie asilimia kubwa ngoma zake nyingi alikuwa anabebwa.
Nadhani haikuwa ku approve, lakini ilikuwa ni plani yangu. Nilitaka kutoa nyimbo yangu kama mimi, kwa sababu nilianza hivyo hivyo, nilianza na track yangu kama Winnie Warere, nikaja Usinijaribu, watu wakaniambia Winnie unafanya peke yako sana, ujichanganye, lakini pia ilikuwa ni plan. So ilifika muda wa collab na nikatoa collab na Marioo, ikaja na Masauti. So this time mimi mwenyewe nimefeel kutoa track yangu kama Winnie.
Okay.
Yeah.
Anyway, kwa Masauti hapo before ujiendelea kwenye Mandingo zaidi, ilikuwaje ukamiti na Masauti? Of course pia Masauti kibongobongo amekuja fresh baada ya kutoa ile ngoma yake, lakini pia kibongobongo sio kivile. Kitu gani ambacho kilikuinspire zaidi mpaka ukafanya naye ngoma?
Mimi huwa na appreciate talent ya mtu kiukweli. Masauti ni kati ya wanamuziki wa Kenya ambao wana talent, tena wana vocal. Ukiongea mavokali ana vocal. Kwa hiyo huwa namkubali sana na style ya nyimbo anazoimba, ana kama pwani pwani, ana kama utanzania wetu ule. So nikaona kabisa kwenye track ya Mandingo ana fit kabisa.
Okay.
So nikaongea na management yangu, wakawasiliana na management yao, my management yake, and then wakataka kusikiliza wimbo ambao nataka kufanya naye, nikawatumia data. Alianza kuupenda zaidi ni Masauti mwenyewe. Kwa hiyo ile ilinipa mimi nguvu. Kwa Masauti alisema hii track ni kubwa, ni nzuri, mimi mwenyewe niko tayari kuifanya. Kwa hiyo ilinipa urahisi wa kufanya naye track.
Okay. Nafahamu pia story ambayo ninazo ni kwamba sasa hivi unafanya kazi mwenyewe na before ulikuwa unasimamiwa na Kelly na kwamba Kelly amekupunguza, lakini pia niliwahi kusikia ulikuwa unasimamiwa na Anskana. Tuliweke wazi hili pia.
Kwanza Kelly simfahamu ni nani, ila Anskana namfahamu director, si ndio? Yeah, Anskana ni director ambaye namfahamu na hajawahi kunisimamia kabisa. Na before ndo nilikuwa mwenyewe, lakini sasa hivi nipo kwenye management inaitwa Smile Sasa. Ndo watu ambao nafanya nao kazi sasa hivi. Yes.
Sasa mbona unamkataa Kelly?
Ni yupi?
Nani ambaye pia ni owner wa studio ambaye pia ni producer ni Alonem?
Nafahamu Aaron Lem. Aaron Lem ndo mtu ambaye nafanya naye kazi na Smile Sasa.
Kwa hiyo haumjui miliki wa studio ya ambayo pia yuko Alonem?
Mimi namfahamu Aaron Lem na management yangu nafanya nao kazi. Na makubaliano na Aaron Lem kama producer.
Okay.
Yeah.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho pia kinamkuta sana kwenye interviews ni Winnie, na by the way na kufuatilia mara kwa mara. Kwa nini wamekuwa wakikuhusisha watu ambao una ball nao, una roll nao kama unatoka nao kimapenzi? Niliwahi kusikia pia uliwahi kufanya kazi na Marioo, lakini pia nikikusikia tena kwamba mna date. Hivi mlikuwa kweli mna date na mliachana vipi?
Mimi na Marioo nadhani tumekuwa na chemistry nzuri kwenye kazi. Kwa hiyo watu wanaihamisha chemistry ya kwenye kazi kwenda kwenye mapenzi. I think wana wish kumuona Winnie akidate na Marioo, lakini we are good friends and we are good family.
Hajawahi siku moja hata kutouch touch labda kukugusia gusia hivi kidogo?
Kwenye video labda ndo kani. Unajua tumegusana gusana kwenye video ya Ado.
Okay. Na hizi story ambazo zinazungumziwa kwamba siku moja niliwahi kusikia pia kwamba unajua waga wanakuhusisha kwa watu ambao unafanya nao kazi like una date nao. Na Hanscana pia nimeusikia ya mjini.
Asikia hapana jamani, hatuja date. Kabisa hatuja date.
Okay. Anyway, last time wakati umeshirikishwa na Darassa, by the way Darassa ndo alikutambulisha zaidi pia kwenye career yako, kwenye shike mkono, alikushika mkono by the way. Mimi mwenyewe nikakujua. Kitu gani hapa katikati kilipelekea mpaka ukasimama kufanya muziki na vitu kama hivyo?
Okay, mimi nilikuwa nafanya sana mambo ya live band music, nilikuwa naimba sana kwenye band. Kwa hiyo nilifanya na Darassa track, watu wakawa hawanisikii tena upande wa Bongo Flava kwa sababu nilikuwa upande wa band, nilikuwa nimelewa sana kwenye band, yani ulikuwa uniambii kitu. Kwa hiyo nilianza hapa Tanzania, nilianza na bendi inaitwa Bora Bora, bendi fulani ya Kikongwe sana.
Ilikuwa wapi, nchi gani hiyo?
Nikatoka hapo nikaingia bendi Skylight, kama nakumbuka tulisumbua sana mjini.
Skylight, yeah, sure. Yeah. Nilienda sana mjini kipindi kile.
Tulisumbua sana mjini. Ndio nilikuwa hapo Skylight and then ndio nikasafiri sasa na huko nikawa nafanya band. Nikarudi Tanzania 2018, ndio nikasema sasa hivi nataka nitulize kichwa nianze mishemishe zangu za muziki wangu kama Winnie. 19 nikaanza kuachia track.
Okay, sawa. By that time unarudi kuna wasanii ambao pia tayari walikuwa chomoka, watu kama wakina Nandy. Najua wewe you been on the game before, au sio? Wakina Nandy walikuwepo, wakina Ruby walikuwepo. Jinsi ambavyo pia ulikuwa unarudi, ukisikiza ngoma za kina Nandy, ilikuwa nakupa picha gani kichwani kwa haraka haraka? Najua watu kama wakina Nandy, wakina Ruby ni watu fulani wa moto sana. Ukisikia ngoma zao unasema da bana au watu sio poa.
Kitu ambacho kilikuwa kinanijia kichwani ni kwamba game la sasa hivi limekuwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata nilivyokuwa huko nilikuwa nasikia nyimbo za Bongo Flava wakizipiga kwenye club ambayo nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo ilinidhihirishia kwamba muziki wetu wa nyumbani umekuwa na umekuwa pia in a way kwamba mashabiki wanataka muziki mzuri. Kwa hiyo vyovyote nilitambua kwamba ninaporudi kwenye hili game kwamba naanza sasa kufanya muziki wangu kama Winnie, lazima nihakikishe nafanya ngoma kali kwa sababu wabongo hawataki kazi mbovu. Kwa hiyo ndio nilichokiona.
Okay.
Yeah.
So ushirikiano wako ukoje na mastaa wa kike wengine? Stori za mjini ni kwamba nyie wasanii wa kike mmekuwa hamna ushirikiano. Ushirikiano wako ukoje kwa kina Nandy, wakina Vanessa Mdee na vitu kama hivyo? Wanakusupport kweli?
Wengi wao ndo bado tunaendelea kufahamiana na wenyewe ndo wananiona labda kwenye game ndo nimeingia. Kwa hiyo hatujawahi kukaa let's say tuka mingle tukawa na stories sana, imekuwa ngumu, lakini kwenye Fiesta nilikutana na baadhi na tukasalimiana story mbili tatu, so we good.
Okay.
Yeah.
Hamna ile kuvimbiana nini?
Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mkate wake, ana keki yake, keki kubwa sana. Kila mtu lazima aonje.
Okay.
Yeah.
Sawa, najua unaenda sana mikoani kufanya shows, hasa unavyozungumzia Fiesta, Wasafi Festival na vitu kama hivyo. Ilikuwa inatokea labda let's say umepanda kwenye stage ile kwenda kufanya show, alafu mashabiki wakakupigia zile puu. Unajua zile kutokea na zilikuwa zinakukata kiasi gani?
Bado haijanitokea kwa sababu ndo kwanza nimeanza ku attend shows ambayo ilikuwa ni hiyo ya Tigo Fiesta na wao ndo walini surprise. So mimi ndo nilikuwa na expect like ndo nimetoa nyimbo zenyewe tu hizi tatu na hii Ado ndo sasa hivi nafanya vizuri sana. So watu wananijua kweli. Mimi nilikuwa naona like naweza nikapanda pale stejini watu wananiangalia. Lakini nilishtuka kwamba napanda stejini wananishangilia na wanaimba ile nyimbo na mimi.
Kwa hiyo wakukaushia?
So niliona okay kwamba watu kumbe wanapokea mziki mzuri. Yeah.
Okay. Kupiga picha na kuposti Instagram ni kutengeneza brand?
Mimi napenda pictures na ni part of my work kwa sababu pictures zangu zinatumika kwenye artwork, zinatumika kwenye covers, lakini pia picha nyingi ambazo napiga na designer wangu ambaye huwa ananivalisha mara kwa mara. So mimi na tuna makubaliano yetu, kwa kuna nguo nyingi ambazo navaa ananivalisha, na mtu wangu wa nywele pia kuna vitu huwa anafanya naye. So kuna makubaliano yangu mimi na watu. Kwa pictures ndio maana unaona nyingi.
Na kuona smile hilo. Bana sema designer wako wa moto ujue.
J'adore. Achana na J'adore.
Mtu mbaya.
Wa moto?
Sio kwa nguo zile.
Ngozi vipi bwana, mniache.
Mimi Sio kwa nguo zile Wini.
Oh, unasema zipi hapo? Kwa zipi?
Zile photoshoot sio mchezo ujue. Hivi unajua, by the way, huwa naona sana zile picha Instagram. Najiuliza mtoto Wini wa moto anapendeza na waka Instagram pale na nini. Hivi DM vipi? Wako nafurika eh? Masponsor nini na zile?
Kuna furika sio mchezo. Hatari. Tanzania, London huko wapi? Yaani mtu unaona namba namba tu zingine mtu anakutumia pay check me here. +1 4 nini huko. Kwa hiyo ni kawaida sana.
Na unajibu fresh.
Hapana, waga sijibu DM zote. DM ni nyingi sana, siwezi kujibu zote. Nyingi najibu za mashabiki tu, utakutana ni congratulate, kazi nzuri, na mjibu au presenter anataka interview, yeah.
So unaenda vipi ile situation, the way ambavyo pia watu kibao na ku DM na nini, sometimes wengine wanakuja kwa ajili ya mambo yao tu na nini.
Na naelewa kwa sababu najua nipo kwenye spotlight, kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa na wishes zake, mwingine anakutamani tu, mwingine anaweza kavutiwa na wewe kweli, lakini ni ngumu kujudge mtu kutoka Instagram.
Okay.
Yeah.
Sawa, kutokana na situation ambazo pia Instagram kule unavyopost na nini, by the way pia na uhakika kabisa haupo single, si ndio?
Nilikuwa, but now sipo single.
Ni jinsi ambavyo pia shemeji yetu amekuwa disappointed kwa jinsi ambavyo pia unapost Instagram na nini, ameshindwa kuhandle hiyo situation au vipi?
Boyfriend wangu before niliachana naye haikuwa kabisa mambo ya Instagram. Niliachana naye kwa issue zingine. Kwa sasa hivi niko na boyfriend ambaye anaelewa nini nafanya na ana support. In fact yeye mwenyewe anazionaga pictures hata before sijazipost na ananisifia. Yeah.
Oh, umependeza kweli.
Yeah, anaelewa. Hajali, anajali kilicho ndani ya moyo wangu.
Okay, so katika mwili wako, by the way, najua labda sometimes umemaliza kuoga unajitizama ukiwa nyumbani pale na nini, sehemu gani ya mwili wako unaipenda?
Siongea mimi. Kuanzia hapo kwenye kiuno mpaka kwenye mapaja.
Hapo tu.
Napapenda sana. Kwa waga najiadmire mwenyewe kwenye kioo, I'm like kama ningekuwa mwanaume hivi. Ningejienjoy.
Yeah, bana, hii ni Carrymastory bana, tuna exclusive interview tunapiga na Wini, au sio? Mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao pia single yake mpya inaitwa Mandingo. Unajua hatuwezi kupiga story tu hivi hivi, udambwi udambwi kidogo inabidi tutie na nini, some interviews huwezi kupendeza na vitu kama hivyo. Wini, Mandingo sasa hivi iko mjini, au sio? So feedback ikoje?
Kiukweli so far namshukuru Mwenyezi Mungu, ingawa mambo ni mengi sana, corona nini na nini, lakini still ngoma watu wameipokea vizuri, wanaendelea kushow love, wana show support, ni kitu ambacho kinazidi kunipa moyo wa kuendelea kupush kufanya kazi zingine nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay, so far tumeachia ngoma kwenye kipindi cha corona na ni moja kati ya challenges kubwa ambayo inawakumbwa sana sana tu mastaa. Na this time around naona Pasaka imepita hivi hivi. Ilikupa wakati gani mgumu Pasaka hii hujapigiwa simu hata na watu ambao pia wako mikoani kwa ajili ya show, I mean?
Tayari nilikuwa nimeshapigiwa na tayari nilikuwa nishaandaa show ambayo nilitakiwa nifanye Royal Village.
Dodoma hiyo.
Yes.
Bwana bwana.
Kwa hiyo kiukweli roho imeniuma sana. Yaani corona imekuja kuvuruga vitu. Nilikuwa nimepata show Kahama. Haikuwa ya Pasaka, lakini Kahama ilikuwa ni show ambayo nilitakiwa kufanya, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 3. Lakini pia ikashindikana kufanyika. Nilipata show Iringa. Yaani kiukweli ulikuwa ni muda mzuri sana mimi kukutana na mashabiki. Lakini corona imevuruga mambo.
Okay.
Yeah.
Aina sawa. Ni mikoa gani ambayo pia huwa unapata sana simu kwa ajili ya shows?
Musoma, Kigoma, Mtwara, Mbeya. Nilipata simu pia Arusha, na ni mkoa ambao watu wanasemaga ni mgumu, lakini huwezi amini nilipata simu mbili za Arusha. Wote wanataka tuandae shows, kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa moyo sana.
Okay.
Yeah.
Na ukiwa kwenye stage pale, kitu gani ambacho pia kinamfanya Wini wavuruge kisaikolojia mashabiki?
Mimi kwanza nikiwa on stage, kitu cha kwanza napenda kupendeza, yani nikiingia hivyo on stage, yani wewe mwenyewe kwanza uburudike tu na kitu ambacho nitakuwa nimekivaa. Tukitoka hapo, performance yangu kama mimi napenda kujiandaa sana. It's either nitakuwa na madansa au hata kama niko mwenyewe basi kuna activities ambazo lazima nizifanye on stage. Napenda sana kucheza, napenda kuenjoy na mashabiki. Yani sipendi kupoa, sipendi kuboa.
Yeah.
Okay, sawa. Nandy amevishwa pete na Billnass juzi kati. Baada ya kuona zile video clips zimeenda viral sana ile, ulichukuliaje?
Kiukweli ni kitu kizuri. Unajua hakuna mtoto wa kike ambaye anatamani na yeye kufikia stage kama hiyo. Tuongee ukweli, tuache unafiki pembeni. Hakuna mtoto wa kike ambaye hatamani na yeye kuvalishwa pete, especially na mtu ambaye anampenda sana kutoka moyoni mwake. Kwa vyovyote na uhakika Nandy ana furaha kubwa sana kwa sababu kiukweli mtu anayekupenda na wewe unampenda akuvalishe pete ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sasa sisi tutegemee lini sasa?
Sasa hivi ndo niko kwenye mapenzi na mimi ndo kwanza nimeanza. So wish me luck muda wowote kuanzia sasa maybe tunaweza tukakuta kitu.
Kuna jamaa mmoja alicomment kwenye Instagram akasema, da, Winnie, kwa picha hizi kweli utapata mume.
Kwani mume anatafutwaje jamani, wanapatikanaje? Mimi siamini.
Labda mume anatafutwa Instagram kwa posti kama hizo ambazo pia unapost.
Hamna kitu kama hicho. Zile ni pictures tu za kazi na vitu vingine, lakini kuna Winnie ambaye yuko behind the scene, watu hawamjui. Watu wanamjua Winnie wa Instagram, wa kwenye videos, wa kwenye nyimbo zangu, lakini hawamjui yule Winnie ambaye akiachana na hivyo vitu anakuwaje nyumbani na vitu kama hivyo.
Okay. Winnie akitoka nyumbani kwake kitu gani ambacho pia lazima kiwepo kwenye gari yake?
Kitu ambacho kikubwa lazima kwanza perfume. Nikuonyeshe. Yaani wewe sitaki kukosa perfume. Napenda kunukia.
Okay.
Lakini kitu kingine maji ya kunywa nakuwaga nayo mara kwa mara kwa sababu unajua kiu za barabarani. Kitu kingine tissue, wipes pia.
Okay.
Yeah, wipes pia napenda kuwa nayo sana.
Okay. Najua una company ya washikaji zako. Watu gani ambao pia hupendi kabisa kuball nao hata kidogo, yani hasa wadada?
Mimi sipendagi kubol na watu ambao mnatoka sehemu afu wanakutegemea ulipe bills.
Ah?
Yaani inanikataga sana.
Zipogo hizo?
Nimewapunguza wengi.
Wacha.
Sitaki kabisa. Alafu sikio mwenyewe una bajeti chako, unajua kabisa hapa nikinywa vitu viwili vitatu mimi niko hivi.
Okay.
Nashangaa bili yote imekuja jamani nini? Tusipeane shida.
Okay. Anyway, nyumba gani ambazo pia Winnie hawezi kupanga hata siku moja?
Nyumba ambazo siwezi kupanga. Zenye wapangaji wengi. Yaani nyumba ambayo ina wapangaji wengi.
Before uliwe kupanga lakini nyumba za design hiyo.
Yes, zamani nimepanga zamani sana, yeah, nimepanga.
Sawa. Anyway, maana exclusive interview tumepiga story na Winnie, au sio bwana? Mimi nacheka kwa sababu moja kati ya swali ambayo pia amelijibu vizuri sana leo ni kuhusiana na zile picha ambazo pia nazipost Instagram, au sio? Mimi naitwa Roger, bana Roger Mastory Instagram, lakini pia behind the camera mshikaji wangu Brotherhood. Umetisha sana Brotherhood_255 kwenye Instagram pale, au sio? Bana usisahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.